Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari.
Amshikie au nimpe ashike mwenyewe.
Nikisema vibe naomba tuseme la sikukuu. Nikisema vibe la sikukuu. Nikisema vibe la sikukuu basi ni kitu ambacho namaanisha jamani. Tulikuwa mbele yenu au nilikuwa mbele yenu naitwa Dr. Kumbuka, lakini pia ni crew nzima ya waigizaji kutoka tamthilia nzuri kabisa ambayo tamthilia ina trend kwa sasa hivi, ndio habari ya mjini, Karma. Kabla ya Kumbuka kuingia kwenye Karma, watu wengi wamezoea kumuona Kumbuka kwenye Maisha Magic Bongo kwenye kipindi cha Mizani ya Ushambenga. Kwa hiyo ni mwanafamilia ambaye mwenye sugu. Yaani na sugu kabisa, sina kamba za mguuni kama kuku mgeni. Yaani mwanafamilia ambaye niko mule kindaki ndaki, nipo mule bie bie, mbwimbwa. Kwa bwana, siku ya leo nimefurahi kupata sisi kama wawakilishi, kama watu ambao tunafanya program kwenye Maisha Magic Bongo. Kitu kizuri na kuwepo Dr. Kumbuka mbele ya waandishi habari kuzungumza, lakini pia kuwepo familia yangu nzima mpya ya Karma, ukiachana na Mizani ya Ushambenga ambayo inaonekana Jumatano saa 1 kila wiki, lakini sasa hivi Kumbuka unaweza kumuona tena kwenye Karma, na ukimule ndani uhusika wa Kumbuka kama kawaida unavyonijua, yani mimi ndio sichokozi mle ndani, mjomba mrekebisha tabia za watu yani. Mwanangu mmoja Kivu, watu ambao mtaangalia Karma, sogea hapa, sogea hapa kapu yangu. Hii ndio kapu ambayo naichezesha mle ndani, mtoto kisilani sana huyu. Unaona mtoto huyu bandidu. Yote kuenjoy kwa sababu naamini kwamba Maisha Magic Bongo, bila kusahau MultiChoice, bila kusahau pia DStv wanafanya vitu ambavyo vikubwa, wanazalisha content za nyumbani na inakuwa kubwa sana, na siku zote wewe ukipenda cha nyumbani unakuwa sio mtumwa. Naamini kwamba kwa hiki kizuri ambacho kilianza kwenye Mizani ya Ushambenga na mpaka sasa kwenye Karma, natumaini Wema alikuwa hapa lakini leo foreni, lakini sisi tulikuwa hapa tutamwakilisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sisi tunachoambia watu wazidi kununua kingamuzi ya DStv. Ukitaka utamu kama huu, ukitaka udambu udambu kama huu, ukitaka usipitwe na Karma kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 ya usiku. Kwa hiyo bwana usipite, mambo mazuri yanapatikana mule ndani. Kivu, nafasi yako bwana, mimi kamera ishazizoea. Sio ukasema ala baba ananibania hadi kwenye kamera. Karibu bwana, jifarague hapo, jishongondoe.
Jamani, habarini.
Nzuri.
Wengi wamezoea kuniita Kivu, Kivu wa Karma. Kivu wa Karma kama alivyosema ba mdogo Songa. Mimi nimezoea kumuita ba mdogo Songa, ba mdogo kichefuchefu. Aliyekuja kunituliza, lakini vile vile mimi situliziki. Kama watu wanavyojua situliziki. Jamani, mimi nafurahi kwa sababu nimekuwa mwanafamilia wa Maisha Magic Bongo kupitia kingamuzi cha DStv. Kama alivyosema ba mdogo Songa kwamba tuendelee kununua kingamuzi ili tuweze kuona mambo mazuri. Jamani, Karma huko mambo ni moto. Yaani kila siku jambo jipya. Karma inaonyeshwa kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Na marudio yapo, yani msipitwe, mambo ni mengi. Mimi hata situliziki. Kama hivyo anavyosema ba mdogo Songa, hapa amekutana na moto mwingine.
Unaweza kuitafuna mic inatosha. Lakini ukiachana na Kivu ambaye mule ndani amevaa uhusika wake, hii ni kuu nzima kama tulivyosema ya Karma. Yupo ndugu yangu hapa Petit Mani Lasta Safi. Yupo hapa. Sasa hivi jamani watu wameamka hadi maaile sasa hivi wana act. Kwenye mchezo zamani tulikuwa tunaona maaile wengi wanaimba, unaona siku hizi, lakini ile huyu ana act sasa hivi na amekuwa msanii mkubwa sana. Karibu sana.
Bana, mimi naitwa Petit Man wa kuache Batika yo wenyewe naenda kama Ford sasa hivi kwenye Karma, mtu wa mipango, mtu wa town kabisa, mtu ambaye anafanya setup kwa watu wote kwenye Karma kuwatuliza. Uko mbeleni vitu vingi sana vitakuja vizuri. Natoa pongezi kwa DStv. Mimi hata kama sijaingia kwenye familia rasmi, lakini mimi ni mwanafamilia tayari. Umeona eh? Na ndio maana niko hapa leo na nawapongeza sana DStv kwa vibe la sikukuu, na vile vile kama una kingamuzi unasubiri nini? Kwa sababu Karma ndo habari ya mjini. Pitia kingamuzi chako cha DStv ili uweze kutuona kina Petit Imani. Kila siku mnatuona kwenye Instagram tu, lazima pia mtuone na kwenye Karma tunafanya vitu gani, au sio? Kama mimi Ford ndo msanii ninayewasumbua kwenye Karma, ninayefanya vizuri yani. Vijana wangu wote wengine wanafuata nyuma. Kwa hiyo pongezi kwa DStv, na mimi ndio Ford wa kwenye Karma yani.
Lasta wa kwanza kujisifia Tanzania.
Lasta safi Tanzania nzima. Keta ubishi mimi sikulazimishi.
Huyo ni Petit.
Nashukuru sana.
Huyo ni Petit. Nataka tuende haraka haraka. Doctor.
Habari zenu jamani. Mimi katika Karma nafahamika kama Dr. Miri, ni daktari mmoja hatari sana ambaye anausumbua sana moyo wa mtoto wa waziri. Kwa hiyo mi sina mengi sana ya kuongea, lakini labda cha kushauri tu kwa wale ambao bado hawajapata kingamuzi cha DStv, jamani, naona kama mnachelewa sana, maana Karma ndo kwanza mambo yanaanza. Nawapenda.
Asante dokta, natosha. Kwa hiyo ndio mambo mazuri jamani, watu wazidi kulipia kingamuzi.
Inatosha.
Sawa, 19,000 tu jamani. Unaweza ukaweka hata jero jero kwa wiki, bukubuku, usipitwe na mambo mazuri. Na mimi naamini kwamba huu mwanzo tu. Nadhani next year vitu vingi vinakuja sana, content nyingi sana nzuri zinakuja, mambo yatakuwa mazuri. Tuzidi kubaki hapa hapa. Tukisema vibe la
Anza leo kwa maana baada ya kuzindua hapa, na itakwenda mtaa kwa mtaa. Hawa jamaa mnawaona hapa, tutakuwa nao huko. Kwa kama kwa wale ambao of course ni online, mnaweza kulizungumza hili. Destination yetu ni Mbagala Zakhem. Okay. Kwa kama kuna mtu yote ana swali jamani, feel free. Tuko kwa ajili ya